Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Siku ya Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2025, Rigathi Gachagua aliweza kuzindua chama chake cha Democracy for the Citizens Party DCP. Alipokuwa amemaliza kuhutubu na alikuwa kwenye harakati za kuondoka kwenye afisi ya kile chama, aliweza kushambuliwa na vijana, kitu ambacho kiliweza kulazimu maafisa wake wa polisi ambao wanamchunga kutumia risasi ili kufanya nini? Kuwatawanya. Kitendo kile cha vijana ambao waliweza kutumwa kumshambulia Rigathi Gachagua alipokuwa anaondoka kwenye afisi ya chama cha DCP kiliweza kukashifiwa na wananchi pamoja na viongozi. Mtu wa kwanza kukashifu kile kitendo ni Kithure Kindiki, akasema kwamba kila mtu yuko na uhuru wa kufungua chama chake na wala sio kuweza kushambuliwa. But lazima uweze kujua kwamba serikali imetetemeka. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wananchi ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen yeye ameweza kusema kwamba uchunguzi ambao umeweza kufanyika umebaini kwamba Gachagua aliweza kuleta vijana wamshambulie. Aliweza kuleta vijana wamshambulie kivipi? Gachagua, yani Murkomen anasema kwamba Gachagua aliweza kuleta vijana wakuje kwenye makao ya chama kumsikiliza. Eti kwamba kipindi ambapo sasa Gachagua alikuwa anaondoka, wakahitaji pesa zao ambazo waliweza kuitiwa. Kutoka hapo mguni ponye ukaanza.
As a country, we subscribe to the principles of democracy. And in democracy, as a national security team, we believe that the stability of our country is based on having a working democracy that allows everybody to exercise their political rights free from interference. And our National Police Service are carrying out proper investigations to see what exactly happened when those political leaders were launching their own party. Unfortunately, as I have inquired from the National Police Service, there is no indication that the National Police Service were notified about this meeting so that they can provide proper security. Preliminary also investigation indicate that some of the supporters who were invited to come for this function were expecting to be paid some amount, and as a result of fighting over those resources, there was a melee which unfortunately led to some kind of a stampede. And unfortunately, we hear that some of the journalists who were there to cover the event were also caught in the melee, and some people in civilian clothes drew their guns and then they fired on the air. So investigations will go on to establish who exactly they were, why they did what they did. But what is of significance to us is that we would like to ask all leaders, regardless of their political affiliations, to first of all seek the services of National Police Service when they're having public events.
But for me, I disagree with Murkomen's sentiments, akisema kwamba Gachagua aliweza kuwaleta vijana wakaweza kumshambulia. Eti kwamba Gachagua alikuwa ameleta vijana kumsikiliza akakosa kuwalipa.
Why am I saying so? Vijana wawili walikamatwa, wakatwangwa, wakapigwa na walinzi wa Gachagua. Mtu alikuwa anakanyagwa vibaya sana, akiulizwa ni nani ambaye aliweza kuwatuma kuja kufurusha, kuja kuharibu mikutano na kuja kuvuruga mikutano ya Rigathi Gachagua. As I speak, kulingana na video ambayo niliweza kuiona na sitaweza kuicheza hapa because of YouTube, unajua ina promote kitu ambacho kinaitwa human rights. Wakiona mtu anapigwa sana, hiyo video itaenda chini na hata channel itatolewa. But trust me what I'm telling you. Alipigwa and I'm very sure penye yupo, kama yuko sawa, kama yupo hai, aliumia uti wa mgongo. Kwa sababu bwana, wale walinzi walikuwa na kanyaga mpaka kichwa wakimuuliza ni nani ambaye aliweza kuwatuma. Do you think Gachagua can hire some young men wakuje kumsikiliza alafu waharibu mkutano kisha watwangwe waulizwe ni nani ambaye aliweza kuwatuma? Hapa nayo bwana Kipchumba Murkomen ameweza kuongea vibaya. Power is transient. Power is temporal. I remember one time Gachagua alikuwa anaamka saa 11. Wasi saa 11 au saa 10 anakaa kwa ofisi kuzuia maandamano. Sasa hivi yuko hapa nje. Hata Kipchumba Murkomen sasa hivi anaweza akatoa ripoti ambayo sio kamilifu. Kesho kiatu kitakuwa upande wake. Kesho kutwa William Ruto atatoka mamlakani na yeye ndiye atakuwa wa kwanza kulia. But ladies and gentlemen, we all know sababu ambayo iliweza kufanya serikali kutuma goons. These goons are linked to William Ruto. We all know reason number one ambayo iliweza kufanya serikali ikatuma goons is to stop Rigathi Gachagua from addressing the nation. Unanielewa? Lakini wakakuja wakiwa wamechelewa. Kwa sababu gani? Gachagua alikuwa ameshamaliza hafla ya ufunguzi wa chama cha DCP na alikuwa anaondoka. So walifika late na wakaona kitu cha kufanya ili waweze kuonekana kwamba ile kazi ambayo walikuwa wamepewa waliitekeleza. Wakaanza kurusha magari mawe, wakaanza kuzuia magari yasipite, lakini wakakiona cha mtema kuni. Number two, someone somewhere aliamua kuscript ili Gachagua aweze kuonekana kama yeye ni is the lord of violence. Hicho kitu niliwaambia kwenye kanda ambayo niliunda hapa chini. Someone somewhere scripted Gachagua to be seen as a violent father. Kwa nini? Mwaka uliopita walisema kwamba yeye ndiye aliweza kushambulia bunge. Eti kwamba yeye ndiye aliweza kulipa vijana wakashambulia bunge. Wakamshambulia kipindi ambapo alikuwa kanisani. Vijana walikuwa na shout, tupe pesa zetu. So walikuwa wanataka Gachagua aweze kuonekana kwamba yeye ni baba wa vurugu, kwamba mkutano wowote ambao anaandaa lazima uweze kukuwa na vurugu. Namba 3, walikuwa wanawauzia uoga wale ambao wanamuandama Gachagua kila mahala ambapo anaenda. Kwa sababu gani? Ukiona Nyandarua mkutano wa Gachagua ukatibuliwa, wakaenda Nakuru polisi wakarusha tear gas, wakaenda Nairobi magari yakaharibiwa, wakaenda Nyeri wakakimbizwa, wakaenda Kiambu wakapigwa vibaya sana. So what next do you think wale wandani wa Rigathi Gachagua wataanza kufikiria? Number 1, wataanza kufikiria kwamba mikutano yoyote ile ambayo inaandaliwa na Rigathi Gachagua Lazima iwe na vurugu. Kwa hivyo basi waanze kuogopa wasikuje kwenye mikutano ya Rigathi Gachagua. Let's assume wewe ni rafiki yangu, kila siku mahala ambapo tunaenda kuandaa mikutano tunashambuliwa. You will stop your friendship with me. Kwa nini? Unajua kwamba penye Ezra anaenda lazima waweze kurushiwa tear gas. You will avoid me in totality. But the reason as to why imeweza kumfanya Murkomen kuweza kuzungumza haya maneno ni kutaka kudivert attention ya Wakenya ambayo imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba serikali bado inazidi kumwandama Rigathi Gachagua. Kuna dhana ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba serikali haikumaliza biashara na Rigathi Gachagua. And that is the reason as to why wanamfuata kila mahala ambapo anaenda. Ndio maana wakaweza kuorganize goons wakamshambulia. So Murkomen yuko nje kujaribu kumtetea Rais Ruto kwamba you see, Ruto hajahusika kivyovyote na haya mambo. Haya mambo Gachagua yeye mwenyewe ndiye ameweza kujihusisha ndani. Aliweza kuleta vijana wakaanza kung'ang'ania pesa. Anyway, sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Asanteni sana.